Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa kama hujajiunga nasi basi endelea kusubscribe pamoja na kulike na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Sasa siku leo nakusogezea jinsi gani msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League jinsi ilivyokaa na alama za timu ambazo wamezipata pamoja zile timu ambazo zitaweza kushiriki ligi klabu bingwa msimu ujao pamoja na shirikisho. Pia vile vile nitakutajia timu ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikashuka daraja. Pia kuna zile ambazo zitacheza playoff ili kuendelea kusalia katika ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Sasa msimamo ndio kama ulivyo, naomba nikusomee na nikutajie alama timu gani ambayo inaongoza, timu gani ambayo iko chini zaidi. Kwenye timu ambayo iko chini zaidi ni MTIBWA ambao mpaka hivi sasa ina pointi 8 na timu ambayo inashika nafasi ya kwanza ni Azam ikiwa na pointi 31. Sasa naomba nikusomee msimamo jinsi ulivyo. Kabla sijakusomea msimamo, nadhani labda unaweza kuwa unajiuliza kwa sababu gani ligi hivi sasa limesimama na kitu gani ambacho kimepelekea mpaka ligi ikasimama. Sasa ligi imesimama kutokana na kuna kuongozana kwa michuano ambayo inasababisha au imepelekea mpaka ligi kusimama kutokana na michuano hiyo kwa ukubwa au imechukua nafasi kubwa sana barani Afrika na inasimamiwa na chama kikuu ambacho kinaongoza mpira barani Afrika, CAF. Kuna michuano ya AFCON ambayo itachezwa nchini Ivory Coast, pia vile vile kuna michuano ya Mapinduzi Cup ambayo itachezwa kule nchini visiwani Zanzibar. Sasa hiyo ndio sababu ambayo imepelekea mpaka sasa ligi kuu Tanzania Bara NBC kusimama, na ambao wamebakisha vipolo vyao, basi vipolo vyote hivyo vitakuja kumaliziwa mwezi Februari 2024. Sasa msimamo upo kama hivi: Azam akiwa amecheza michezo 13 na pointi 31, Yanga akiwa amecheza michezo 11 na pointi 30, Simba namba 3 akiwa amecheza michezo 10 huku akiwa na pointi 23, KMC namba 4 akiwa amecheza michezo 14 huku akiwa na pointi 21, Singida Fountain Gate namba 5 akiwa amecheza michezo 14 akiwa na pointi 20, namba 6 akiwa Coastal Union akiwa amecheza michezo 14 akiwa na pointi 19, namba 7 ni Dodoma Jiji akiwa amecheza michezo 13 akiwa na pointi 18, namba 8 akiwa ni Namungo akiwa amecheza michezo 14 kwa akiwa na pointi 17, namba 9 ni Tanzania Prison akiwa amecheza michezo 14 kwa akiwa na pointi 17, namba 10 ni Geita Gold FC akiwa amecheza michezo 13 kwa akiwa na pointi 16, namba 11 ni JKT Tanzania akiwa amecheza michezo 14 huku akiwa na pointi 16, namba 12 ni Tabora United akiwa amecheza michezo 13 huku akiwa na pointi 15, na namba 13 ikiwa ni Ihefu akiwa amecheza michezo 14 huku akiwa na pointi 13, namba 14 ikiwa ni Kagera Sugar akiwa na michezo 13 huku akiwa ana pointi 13, Mashujaa FC akiwa ni mtu wa 15 huku akiwa na pointi 9 huku akiwa amecheza michezo 12, na namba 16 ni MTIBWA Sugar huku akiwa amecheza michezo 14 huku akiwa na pointi 8, ambapo mchezo wake wa mwisho alipoteza dhidi ya Yanga kwa kupigwa goli 1 pale katika uwanja wa Chamazi Azam Complex jijini Dar es Salaam. Sasa huo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara ulivyo, na kama nilivyokuambia kwamba kuna timu ambazo kwa namna moja au nyingine endapo zisipokaza buti basi tutasema bye bye NBC Premier League msimu ujao, huku akiwa ni MTIBWA anasuasua pamoja na Mashujaa akiwa anasuasua akiwa na alama 9 Mashujaa, huku MTIBWA akiwa na alama 8. Ndio timu ambazo zinashika mkia, na timu ambazo zinaongoza ni Walambakoni Azam kutoka pale Chamazi, Azam FC wakiwa na pointi 31. Na huo ndio msimamo wa ligi jinsi ulivyo. Unazungumziaje swala hili au unazungumziaje msimamo wa ligi? Unadhani pale ligi itakapofunguliwa Januari 2024 na michezo itakapoanza kuchezwa Februari 2024, unadhani nani ambaye kwa namna moja au nyingine kikosi chake kitakuwa kimeimarika na msimu wa dirisha dogo ulivyofunguliwa? Je, unadhani kwamba kuna timu ambazo bado zinahitaji kufanya usajili ili kuboresha vikosi vyao? Na kwa vipi kwa hawa Mashujaa pamoja na MTIBWA ambao wameshika mkia, una maoni gani au unazungumziaje swala hili? Unadhani kwamba kipindi hiki ambapo ligi limesimama atakuwa wanajitafakari au kujifua zaidi kuja kufanya mapinduzi pale endapo ligi itaanza? Sasa tutachia komenti yako hapo chini, kitu gani ambacho nakiona. Sasa tutakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo utasubscribe pamoja na kushare na wenzio. Pia vile usisahau kulike pamoja na kutani on notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia tutakusaidia taarifa zote za usajili ambazo zinaendelea baada ya dirisha dogo kufunguliwa. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.